Pastor John Singano, kuna kitu ambacho Mtume Paulo amejaribu kukizungumzia katika makanisa mbalimbali na kwa watumishi wa Mungu na Timotheo.
Ndio. Ndio.
Amezungumza habari ya injili nyingine, ikimaanisha kama kuna injili ya Yesu Kristo, injili ya nuru, injili ya kweli, injili ya tumaini, basi ipo injili nyingine.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa nitajaribu kudadavua kidogo, lakini nitakuachia uweze kutoa maelezo ya kina kulingana na maandiko.
Ndio. Sawa. Hebu anza nione tunatembeaje.
Amen, mwelekeo wake. Kuna injili ambayo wanaita ni prosperity gospel, ni injili ya mafanikio ambayo ndio imeteka, nadhani ilianza sana Marekani, imesambaa mpaka nchi za Afrika, kwamba watu wanaambiwa waje kanisani ili wafanikiwe, wafanye kitu fulani kwa mlengo wa kufanikiwa.
Mafanikio. Ndio.
Kuna injili ambayo inaitwa ni transactional gospel, kwamba toa kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Kuna ile weka bahasha ya kaki kwenye miguu ya mtume ili uweze kupata jambo fulani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Kuna materialistic gospel ni kwamba sasa hivi watu kwenye mapochi yao, haswa kina mama, wanatembea na kuna vitu vinaitwa vifaa vya kiroho, spiritual material.
Ndio. Serving. Ndio.
Haamini kwamba kuna Kristo ndani yake, kuna neema imemzunguka.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna materialistic gospel, kuna manipulation, watu wanadanganywa, mtumishi wa Mungu, deception gospel, wanadanganywa kwa sababu wana matatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanatumia matatizo madhaifu walionayo kwa ajili ya kuwadanganya na kujinufaisha.
Ndio. Na kunufaika.
Na hii imekuwa imeathiri sana kiasi ambacho hata wale ambao wanahubiri injili ya kweli kuna namna wanaonekana pia na wao ndio wale wale.
Ya kweli kuonekana kama ndio wao wako. Ndio.
Wewe unalizungumziaje sawa sawa na neno la Mungu?
Kwanza kanisa la leo
Ndio.
limetekwa na injili hizo, mtumishi wa Mungu ambao umesema.
Ndio.
Injili ambazo zimetawala sasa. Paulo aliposema kwamba injili nyingine sasa hivi ndo naona zimechukua nafasi kuliko injili ya kweli ya Kristo.
Ndio. Yesu. Ndio.
Kwanza tupate ufafanuzi, injili yenyewe maana yake nini?
Ni kweli.
Paulo anasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Wokovu. Warumi 1:16. Ndio.
Sasa hapa ndipo msingi wa kujua injili ya kweli na injili nyingine.
Nyingine, yes.
Injili ya kweli, mtumishi wa Mungu, ni inahusu uweza wa Mungu.
Ndio.
Matokeo ya ile injili lazima ulete kitu kinachoitwa wokovu.
Wokovu.
Na sisi tutajua kwamba hii injili ni ya kweli ya Kristo au sio injili ya kweli ya Kristo, injili nyingine, kama matunda yake hayatakuwa wokovu.
Ndio. Wokovu.
Kwa hiyo, kwa nini leo tunazungumza kuna injili nyingine za mafanikio?
Ndio.
Hazilengi wokovu kama ulivyosema mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Zinalenga faida, pengine kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine.
Mwingine, ndio.
Hazizungumzii wokovu wa watu. Hii habari njema ambayo tumezungumza mwanzo, mtumishi wa Mungu, mwisho wa habari njema hii ni wokovu ambao tumeangalia pia.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Paulo amesema kitabu cha Warumi ile sura ya 10.
Ni kweli.
Amezungumza pale ule ni wokovu, kwamba kama ni habari njema ambayo ni injili yenyewe, mwisho wa matokeo ya hiyo injili kuwe na wokovu, kuwe na badiliko la rohoni la mtu, kuwe na kutolewa mtu gizani kuletwa katika nuru ya Kristo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunaikataa leo ama tunaiondoa au tunaibagua injili fulani kama matokeo ya injili haitakuwa wokovu.
Wokovu.
Sasa tumekaa hapa, mtumishi wa Mungu, ni kweli tumesimama hapa kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Tuko hapa kulirudisha kanisa katika injili ya kweli ambayo yenyewe inahusu wokovu, haihusu mafanikio.
Kweli. Ndio.
Ni kweli kuna injili nyingi na zimezagaa sasa.
Ndio. Ndio.
Injili zimezagaa zikilenga mafanikio, zikilenga unajua leo nilikuwa na tafakari pia, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Injili hii pia inahusu imani, na imani hii ambayo inazungumzwa katika injili ya kweli, Paulo amezungumzia hapa nyuma, imani hii isiwe katika kama ile ya Torati kwamba mtu gani atapanda kwenda nini.
Ndio.
Inahusu ukiamini kwa moyo wako na kukiri, umeshapokea huo wokovu, umeshabadilika. Kwa hiyo haihusu sana Hata wakati mwingine umezungumza moja kati ya injili ya vitu, haihusiani na vitu, materialistic hizo gospel ambazo pengine watu hawaweki imani katika ile habari njema ya Kristo, wanaweka imani katika vitu.
Ya vitu, ya. Ndio. Vitu. Yeah.
Sasa vitu vinapotea na vinaisha na vinaweza vikaharibika, lakini injili ile ya kweli yenye uweza haiharibiki na haina mwisho na ina uzima ndani yake.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo nafikiri leo pia tuchukue nafasi hii kuliambia kanisa lirudi katika injili ya kweli.
Ndio. Ya kweli.
Chochote mtumishi wa Mungu anafanya akihubiri habari njema ya injili, lazima mwisho wa matokeo ya injili ulete wokovu wa watu.
Wokovu. Amen.
Kama hakuna wokovu, mtumishi wa Mungu, hapo injili hakuna.
Amen.
Na wala hata neno injili tusiliweke hapo, kwa sababu injili inahusu wokovu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nafikiri huo ndio msingi mkubwa zaidi, mtumishi wa Mungu.
Ni kweli kabisa.